Mchungaji wa kanisa la KKKT ushirika wa Buguruni awataka waumini kujitoa kwa moyo kushiriki katika sadaka ya sikukuu ya mavuno. Wanafunzi wanaosoma katika chuo cha uandishi wa habari DSJ wawataka madereva kuheshimu alama za barabarani maarufu pundamilia. Na katika habari za michezo, mchezo wa mpira wa miguu kati ya Astashahada na Stashahada wamalizika kwa sare ya mabao 2-2. Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa DSJ Online TV. Mimi ni Goreti wa Muzigu, nitakusomea habari za kijamii na katika dawati la michezo yupo mwenzangu Swalehe Omari. Karibu. Mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kati, Sara Mastai amewataka waumini wa ushirika wa Buguruni kujitoa kwa moyo kwa kushiriki katika sadaka ya sikukuu ya mavuno iliyoanza rasmi hapo jana, ambapo kilele chake ni tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021. Mwanahabari wetu Margaret Jasper anaripoti zaidi.
Akizungumza na washarika wa Buguruni katika ibada iliyofanyika usharikani hapo, Mchungaji Masai amewataka washarika kushiriki kikamilifu katika kumtolea Mungu sadaka ya mavuno, maana Bwana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
Mavuno mwaka 2021. Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Unaona kumeanza na dash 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 na maneno yanayotangulia pale. Ukitaka kuyasoma vizuri, fungua Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 mpaka wa 8, ndio neno tunalotembea nalo kwa mavuno ya mwaka huu 2021.
Masai amesema kuwa sikukuu hiyo imekuwa ikifanyika kila mwaka kutokana na utaratibu wa dayosisi. Hivyo kwa upande wao tayari wameshaandaa mabango yenye matangazo ambayo yataendelea kuwakumbusha waumini hao kumtolea Mungu sadaka hiyo.
Kwa sasa tumepata neema pia ya kuandaa mabango haya, sema KKKT na Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kati, Usharika wa Buguruni, mavuno mwaka 2021.
Aidha, waumini hao wameonyesha kupokea kwa mwitikio mkubwa.
Tumehimizwa kutoa mavuno. Mavuno ni kile ambacho Mungu amekujalia kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, kwa mwaka mzima. Kuanzia mwaka jana, Mungu kama alikupa chochote kile, inabidi utoe mwaka huu mavuno ya mwaka mzima. Kama we ni mkulima, inabidi ulete nafaka.
Ile ni yale mafanikio au kwa mfano kama umepanda mazao au kwa kitu chochote ulichofanikiwa cha fedha, cha mazao, cha ufugaji, unachukua na kumrejeshea Mungu na kumpa Mungu.
Nikiripoti kutoka katika kanisa la KKKT Jimbo la Kati, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, lililoko katika jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Margaret Jasper wa DSJ TV.
Wanafunzi wanaosoma katika chuo cha uandishi wa habari DSJ wamewataka madereva kuheshimu alama za barabarani pundamilia zilizopo jirani ya chuo hicho ili kuwaepusha usumbufu nyakati za masomo. Taarifa ifuatayo kutoka kwake Goreti wa Muzigu inafafanua zaidi.
Akithibitisha uwepo wa uvunjaji wa sheria za usalama barabarani ambapo amezungumza kwa niaba ya wenzake, mwanafunzi wa DSJ ngazi ya stashahada Bruno Deus amesema madereva wamekuwa na tabia ya kuvuka alama hiyo kwa mwendo wa kasi, suala ambalo linawanyima haki watembea kwa mguu. Amesema baadhi ya madereva bodaboda ni chanzo cha ajali za barabarani katika eneo hilo na husababisha athari kwa watumiaji wa kivuko hicho ambao wengi wao ni wanafunzi ambao huchelewa kuvuka barabara wakisubiri madereva wanaoendesha kwa mwendo wa kasi.
Ni mwanafunzi wa ngazi ya shahada kutoka chuo cha uandishi wa habari DSJ. Kwa kweli adha kubwa tunayoipata hapa kama sisi wanafunzi wa chuo kikuu ni kama mnavyojua, tuna madarasa mara mbili au majengo mara mbili. Tuna madarasa yako kule upande wa chini na mengine yako huku ghorofani. Kwa hiyo tunakuwa tunapata shida sana wakati wa kuvuka maeneo haya ambacho ni kivuko hiki.
Pia amesema madereva wa daladala husimama katikati ya alama ya pundamilia kushusha au kupakia abiria, jambo ambalo ni hatari kwa mtembea kwa mguu, kwani hushindwa kuona upande wa pili gari linakotokea wakati wa kuvuka. Amesema wanafunzi wanapata usumbufu mkubwa kama vile kuchelewa masomo kwa kutumia muda mwingi kungoja madereva wa magari na pikipiki ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani.
Tunapata shida kwa sababu kwanza wakati mwingine tunachelewa darasani, unaweza ukakaa hapa zaidi ya dakika 2 au 3 wakati unawahi kuingia darasani, magari yanapita kwa kasi, pikipiki na watu wengine pia. Kwa hiyo hakuna heshima ile ya kuheshimu kivuko cha watembea kwa miguu na tunajua kimewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kidogo tupate msaada kutoka kwa serikali na pia madereva wajaribu kuheshimu sheria za barabarani.
Kwa upande wake, dereva bodaboda katika eneo la Msaada Garage Amosi Joseph amekemea madereva wenzake ambao hawaheshimu kivuko hicho, kwani wamekuwa chanzo cha ajali za mara kwa mara katika eneo hilo na kuwachelewesha watembea kwa mguu kuvuka kwenda upande wa pili. Amesema kutokana na tamaa ya kugombania abiria hasa nyakati za asubuhi na jioni, baadhi ya madereva wanalazimika kuvuka wakati sheria zikiwataka wasimame kutoa nafasi kwa watembea kwa mguu kuvuka kwa usalama.
Mi kwa upande wangu nawasihi madereva wa bodaboda pia na madereva wa daladala kwa kutii sheria za barabarani ili kuepuka ajali zisizo za lazima, pia kwa kuangalia watembea kwa miguu, pia kwa kuzingatia hata kuna watoto pia barabarani na watu wazima wazee hivyo, na kuna wengine ambao wasiosikia pia huenda akapiga honi lakini akashindwa kusikia. Kwa
Naye mjasiriamali maarufu katika eneo la kivuko hicho ambaye hujishughulisha na uuzaji wa chakula, Joanna Henry, amesema amekuwa akishuhudia ajali katika eneo hilo ambazo chanzo chake ni uzembe wa madereva.
Naitwa Diana, mfanyabiashara wa hapa Msaada Gereji, nawakumbusha madereva wanaoendesha magari wawe waangalifu, waheshimu zebra ili wasisababishe ajali. Na wanafunzi wanavuka mara kwa mara kwa mara wasababishe ajali na watu wengine pia. Kwa maana hiyo, wakifika kwenye zebra wao waangalifu, wasimame na mabodaboda pia na wenyewe wasimame, watu wavuke kwa usalama zaidi.
Alama hiyo ya pundamilia iliyopo kati ya kituo cha daladala cha Malapa na Bungoni Ilala hutumiwa sana na wanafunzi wa DSJ kwa ajili ya kuvuka kuelekea upande wa pili yaliko madarasa. Mimi ni Goreti Rwamuzigu wa DSJ TV.
Msimamizi wa mashindano ya utangazaji DBC katika chuo cha uandishi wa habari DSJ Ali Chumu amewataka wanafunzi kushiriki kwa wingi katika mashindano ya utangazaji yatakayofanyika siku ya Ijumaa Septemba mwaka 2021. Kwa taarifa kamili ungana na mwanahabari wetu Shakila Mbwana.
Akizungumza na baadhi ya wanafunzi chuoni hapo, ameeleza kuwa mashindano hayo yalitarajia kufanyika Ijumaa tarehe 10 Septemba, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba, mashindano hayo yamesogezwa mbele.
Kwa majina anaitwa Chum, ni mkuu wa idara ya maandalizi ya mashindano ya DBC kwa maana ya DSJ Broadcasting Competition 2021. Haya ni mashindano ya utangazaji ambayo chuoni kwetu hapa huwa yanafanyika kila mwaka, lakini mwaka huu 2021 yanakuja kitofauti sana kutokana na ukubwa ambao tumeupanga na maandalizi yamekuwa ni makubwa sana. Lakini pia hata washiriki ambao wamekuwa wakijiandikisha katika mashindano wamekuwa wakiongezeka siku kadri ya siku zinavyozidi kuongezeka.
Pia amewataka wanafunzi hao waweze kushiriki kwa wingi, kwani kutakuwa na zawadi nono kwa washiriki watakaopatikana katika kinyang'anyiro hiko.
Niseme tu tulikuwa tunatarajia kuyafanya mashindano haya tarehe 7 mwezi huu wa 9 2021 kwa maana ya Ijumaa hii, lakini kutokana na ratiba kuingiliana tumeamua kupostpone Ijumaa hii, nafikiri mpaka Ijumaa ijayo ndio yataweza kufanyika, si ndio? Lakini pia nitoe ushauri wangu kwa wanafunzi wote wa Chuo cha Uandishi wa Habari Dar es Salaam DSJ waweze kushiriki kwa wingi sana, kwa sababu kutakuwa kuna zawadi nyingi sana kwa washindi, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Mashindano hayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara chuoni hapo, jambo ambalo limekuwa likiwajengea wanafunzi hao uzoefu na kujiamini katika tasnia ya habari. Eneo hili ndiyo eneo ambalo mashindano hayo yatafanyika. Nikiripoti kutoka Chuo cha Uandishi wa Habari Dar es Salaam, mimi ni Shakila Mbwana, DSJ TV.
Asante Shakila Mbwana kwa taarifa hiyo. Wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ wameutaka uongozi wa chuo hicho kutatua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika chumba cha uzalishaji wa vipindi. Mwanahabari wetu Moza Mbogo ana taarifa kamili.
Wanafunzi hao wamekuwa wakipata usumbufu huo mara kwa mara wakati wa uzalishaji wa vipindi. Mmoja kati ya wanafunzi hao alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Rahma Kasim, ni mwanafunzi wa Diploma 1A. Ni Changamoto tunakutana nayo studio mojawapo ni kuwa kule studio AC sasa hivi haipo. Sasa tatizo lilokuwepo kule, unaweza mkakuta kazi ya group mmegawa watu watano, mnatakiwa mkarekodi, mnatakiwa muingie watu wote watano. Lakini sasa kule utaratibu sasa hivi umebadilika, unakuta mnaambiwa labda unatakiwa baki mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ile kazi utekelezaji wake unakuwa mgumu, na hivyo tu ndio changamoto tunazokutana nazo.
Aidha, tulipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa vipindi chuoni hapo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Chum ni producer kutoka 104.6 DSJ FM. Bana, studio yetu ya production kuna changamoto nyingi sana, hususan uzingatiaji wa taa za kuingia studio. Unajua kila studio huwa kuna mataa mawili, kuna red light na green light. Ina maana ukikuta green light unatakiwa uingie, unapokuta red light unatakiwa kabisa kuingia. Hasa miongoni mwa changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo studio ni wanafunzi kutokuzingatia taa, yaani kunakuta
Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ, ni mimi mwanahabari wako Moza Mbogo.
Asante Moza Mbogo kwa taarifa hiyo. Mkutubu katika chuo cha uandishi wa habari DSJ, Madam Tuligila Masanza ameonyesha mwitikio kwa wanafunzi katika kutumia maktaba ya chuo kujisomea vitabu mbalimbali ili kujiongezea maarifa. Kutoka chuoni hapo tuungane na mwanahabari wetu Maimuna Yusufu.
Akizungumza na baadhi ya wanafunzi chuoni hapo, amesema mwanafunzi anapopewa kazi darasani analazimika kuingia maktaba ili aweze kupata majibu ya maswali tofauti, hivyo mwitikio wa watu kuingia maktaba ni mkubwa.
Jina naitwa Madam Tulingila, ni mkutubu wa chuo cha uandishi wa habari DSJ.
Ni mwitikio gani wa wanafunzi kuja kuitumia hii library? Yaani wanafunzi wana mwitikio gani katika kuja kuitumia hii library?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu wanakuwa na kazi nyingi ambazo wanapewa na walimu wao. Maana yake akishakuwa na kazi huwezi kujibu swali bila kuonyesha mhusika ambaye amekusapoti kujibu hilo swali. Kwa hiyo maana kwamba lazima waje kutumia vitabu.
Amesema mwanafunzi anapaswa kufuata taratibu na kanuni zilizowekwa kwa kuhakikisha kuwa wanajiandikisha katika daftari rasmi wakiwa wameenda kujisomea vitabu na hata kutumia kompyuta kwa ajili ya kusomea katika maktaba hiyo.
Utaratibu ni tuna utaratibu kwa kweli. Ni mwanafunzi akifika ni tuna daftari la mahudhurio ambalo lazima ujiandike kwamba mimi ni memba ambao nimekuja kutumia nini maktaba. Na pia anakuja mwanafunzi na begi, lazima begi lake liweze kuwekwa sehemu husika ambayo tayari wengine nishawaelekeza. Na pia lazima uzime simu yako, na pia hakuna kula, hatunywi maji, hatuna kuburuza, yani hauna muda wa kukimbia kimbia, ni ukifika hapa ni muda wa kujisomea, na huku sio sehemu ya.
Pamoja na hayo, pia wamewashauri wanafunzi wengine kupenda kutumia maktaba hiyo hata kama kuna uchache wa kompyuta, lakini wanaweza kusoma vitabu na hata kujifunza kusoma magazeti ambayo yanapatikana katika maktaba hiyo.
Na hii ndio maktaba katika chuo cha uandishi wa habari DSJ. Nikiripoti kutoka katika chuo cha uandishi wa habari DSJ, mimi ni Maimuna Yusuf wa DSJ TV.
Ukarabati wa mabweni katika chuo cha uandishi wa habari DSJ uliodumu takriban mwaka mmoja umekamilika. Taarifa zaidi na Nasra Sainok.
Mabweni ambayo yalifungwa katika chuo cha uandishi wa habari DSJ yafunguliwa na wanafunzi wamefurahi na wametoa pongezi kubwa kwa kufunguliwa kwa hosteli hizo, huku wakiamini kutakuwa na ufaulu mkubwa wa matokeo yao.
Kwa majina naitwa Mariam Othman. Binafsi nimefurahishwa na ujenzi mpya wa hostel kwa sababu unarahisishia usafiri na kuweza kuwahi vipindi chuoni. Kwa hivyo nimefurahi sana kutokana na ujenzi mpya wa hostel.
Kwa majina naitwa Fadina Msham, ni mwanafunzi wa Diploma B. Kiukweli kutokana na hosteli kujengwa au kurekebishwa, kwa upande wangu kumenisaidia sana kwa sababu nilikuwa naishi Msongola, Msongola mpaka Ilala ni mbali, kwa hiyo nilikuwa nachelewa sana vipindi. Lakini sasa hivi kwa kuwa hostel zimewekwa karibu, napata unafuu wa kuwahi katika vipindi vyangu kwa wakati ulio sahihi na nafika chuo na nafanya kazi zangu kama sasa.
Nikiripoti kutoka chuo cha uandishi wa habari jijini Ilala mkoani Dar es Salaam, mimi Nasra Sainoki wa DSJ TV.
Asante Nasra kwa taarifa hiyo. Taarifa hiyo ya Nasra Sainok inahitimisha habari za kijamii. Mpenzi mtazamaji wa DSJ Online TV, sasa twende mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Swale Omari katika habari za michezo.
Naam, shukran sana Goleti la Mzigo kunialika katika viunga vya kimichezo na burudani.
Langu jina Mkalo Ahafu Space Winga, ukiniita ballboy unakuwa hujakosea. Marhaba, yule ambaye anatoa mpira nje ya kiwanja na kuileta ndani ya kiwanja ili kipute cha gozi la ng'ombe kiweze kuendelea na kuletea habari za kimichezo ndani ya ardhi ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mabingwa wa kihistoria mara 27 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga da Africa, hatimaye katika mchezo wao wa Jumapili watawakosa nyota wao watatu muhimu. Hapa namzungumzia Juma Shabani, Fiston Mayele na Khalid Aucho. Mashabiki wa klabu hiyo walikuwa na haya ya kunena.
Naitwa Amari Mashauri. Mimi ni shabiki kindakindaki au lialia wa Dar es Salaam Young Africa. Yaani nikisema shabiki kindakindaki natakiwa nieleweke. Yaani Yanga ndo timu yangu tangu udogoni mpaka sasa hivi nilipofikia. Kuhusu mchezo wetu wa Jumapili sisi na Rivers United ya Nigeria, mimi nina imani na timu yangu kutokana na sisi wenyewe kwanza hapa Tanzania tuna heshima, tunaitwa mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo hata kama baadhi ya watu wanasema kwamba tumekosa muunganiko, tunacheza bila muunganiko, lakini kwa wale wachezaji wangu waliosajiliwa na hata kama maana kuna list imetolewa wachezaji kama watatu, wao hawataupata, yani wanaukosa mchezo wa Jumamosi. Sina shaka na wachezaji.
Mimi naitwa Alid Salum Zuma.
Unauzungumzaje mchezo wa Jumapili Yanga dhidi ya River United?
Kwanza mchezo mzuri, ukiangalia Yanga wanarudi kwenye mashindano ya kimataifa, washachoka kufanya vibaya. Misimu kadhaa wamechekwa na wapinzani wenzao. Simba wameendelea, Simba alikuwa anafanya vizuri, wao wanafanya vibaya. Kwa hiyo wanarudi kuja kushindana kuhakikisha watafanya vizuri.
Na hakika mwanamichezo umepata kukisikia kile ambacho wanaimani mashabiki pamoja na wapenzi wa kandanda hapa nchini kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya River United ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sina tena la ziada wala la kuongeza. Langu jina Mkalo Ahafu Space Winga, kujiita boy na kuwa hujakosea, yule ambaye anatoa mpira nje ya kiwanja na kuileta ndani ya kiwanja. Ama kwa hakika mchezo huo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya wananchi Yanga. Tuweke kando taarifa hiyo moja kwa moja tuhamie katika chuo cha uandishi wa habari DSJ. Hatimaye DSJ staff wameandaa mechi kali ambayo itapigwa katika uwanja wa Ilala Boma dhidi ya wanafunzi wa chuo hicho. Mechi hiyo itakuwa ya namna yake. Wanafunzi walikuwa na haya ya kunena.
Kuelekea kwenye mechi ya staff na wanafunzi wa Dar es Salaam School of Journalism, tuseme kwamba itakuwa ni mechi ambayo ina interest kubwa sana. Ni mechi ambayo kiufupi itakuwa ni ya kumwaga jasho, kwa sababu pia tunaamini walimu wamejipanga, watakuwa wamekodi watu mbalimbali, lakini pia tunaamini kwamba walimu pia wanaweza wakacheza mpira mzuri tu. Lakini pia sisi pia tukiwa kama wanafunzi wa diploma tumejipanga kuhakikisha kuwa hatutoruhusu magoli yaweze kutokea kwa walimu. Kwa hiyo walimu wanatakiwa wajipange sana. Wanafunzi wengi wana hamu ya kuangalia staff wakiwa wanacheza mpira, akiwa kama Gamba. Gamba ni beki namba 5, pia tulimuona kwenye mechi kadhaa ambazo zimeweza kupita. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na mpira mzuri sana, lakini pia kuna staff kama Samiri, ni watu ambao wanacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na mpira mzuri sana, yani zile 1 2 3 kaenda karudi, tunategemea kuona sana kwenye mechi kati ya DSJ students pamoja.
Ripoti kutoka hapa chuo cha uandishi wa habari, mimi ni Samuel Simon wa DSJ Online TV.
Ama kwa hakika watakuwa ni mchezo wa aina yake. Umetoka kusikia vijana wakijinasibu namna ambavyo watakwenda kuwapiga walimu wao. Shukran sana Samueli kwa undani wa taarifa hiyo. Tuweke kando taarifa hiyo moja kwa moja, turudi hapo hapo katika chuo cha uandishi wa habari. Hatimaye jana mchezo wa vijana wa astashahada pamoja na vijana wa stashahada walichoshana nguvu kwa bao 1-1. Tupate undani wa taarifa hii.
Mchezo wa mpira wa miguu kati ya Astashahada dhidi ya Astashahada ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Mchezo uliopigwa siku ya Ijumaa majira ya saa 9 alasiri katika dimba la Boom pale Ilala. Mechi iliyokutanisha wanafunzi wa DSJ. Tupate kusikia maneno kutoka kwa manahodha wa timu zote mbili.
Tulianza mchezo vizuri na tumeshinda kwa magoli mawili, ila baadaye tukaja kufanya mistake. Unajua katika mpira mistake zinatokea, na mwisho wa siku wapinzani wetu wakafanikiwa kurudisha goli zote mbili na mchezo wetu ukamalizika sare kwa goli 2-2. Nachowaambia mashabiki zangu kwamba wasikate tamaa, leo ni bahati mbaya tu, lakini nachoahidi mazuri kwamba mechi zingine zinazokuja huko zinazofuatia tutafanya vizuri na hatutaangusha tena.
Siri ambayo ilofanya mpaka tukachomoa bao mbili zile ni kusema kweli, baada ya kipindi cha pili pale tuliamua kwamba kuweza kubadilisha hata mfumo wa uchezaji.
Kumekuwa na mfululizo wa mechi mbalimbali katika chuo cha DSJ na hii ilikuwa moja kati ya mechi kali iliyopigwa iliyowakutanisha Astashahada dhidi ya Astashahada, mchezo uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2. Nikiripoti kutoka chuo cha waandishi wa habari DSJ jijini Ilala mkoani Dar es Salaam, mimi ni mwana michezo wako Cosmas Christopher, DSJ TV.
Shukran sana mwanamchezo wetu Cosmas Christopher kwa undani wa taarifa hiyo. Sina tena la ziada, nirudishe kijiti hicho gogoleti la mzigo langu. Jina ni Mwikalo Ahafu Space Winga Ogenitable Boys, na kuwa hujakosea marhaba, yule ambaye anatoa mpira nje ya kiwanja na kuleta ndani ya kiwanja chao.
Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Mchungaji wa kanisa la KKKT ushirika wa Buguruni awataka waumini kujitoa kwa moyo kushiriki katika sadaka ya sikukuu ya mavuno. Wanafunzi wanaosoma katika chuo cha uandishi wa habari DSJ wawataka madereva kuheshimu alama za barabarani maarufu pundamilia. Na katika habari za michezo, mchezo wa mpira wa miguu kati ya Astashahada na Stashahada wamalizika kwa sare ya mabao 2-2. Naam, tumefikia tamati ya taarifa ya habari kutoka hapa hapa DSJ Online TV. Kwa taarifa nyingine ya habari, tafadhali ungana nasi saa 2 kamili usiku. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki katika kuandaa taarifa hii na kusoma, mimi ni Goreti Rwamuzigu nikutakie mchana mwema.